E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli. Hapa kwenye video ya WHOZU Wema Sepetu wakiwa katika kijiji, maisha ya kijijini jijini fulani. Wema Sepetu akiwa na ujauzito ametoka kuteka maji akamkuta WHOZU anamnyemelea nyemelea house girl, kitu ambacho Wema kikamfanya chukia na kumwagia maji WHOZU na kumwambia sikupi attention. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba sikupi attention na kupenda Wema, kwa sababu kwamba kijiji gani hicho? Kwa sababu kwamba Zuchu hii mitano usije taja tena. Huyu akaja akasema tamu sana hii, kwa sababu kwamba wimbo mzuri jamani, kwa sababu kwamba what anasema mimi jamani mwenye anataka popcorn akaribie, kwa sababu kwamba ipo siku Wema Sepetu atakuwa hivi inshallah. Watu wanamwombea Wema Sepetu kwamba bwana siku moja isiwe tena maigizo bali iwe real, kwamba bwana awe na ujauzito kweli. Watu wanamwombea mema, wanamwombea yaliyo mema, na ni kitu ambacho ni kizuri kweli kweli. Nafurahi kuona watu wakiombeana mema. Yakaja akasema kwamba moto balaa. Akasema kwamba nawapenda sana hawa viumbe. Akasema kwamba woyo bonge la ujumbe, mbona kisubutu? Kwa sababu kwamba Mungu awajalie Wema Sepetu abebe mimba kweli. Kwa sababu kwamba mbona kama Shaggy style ya nyimbo. Kwa sababu kwamba ila mimba ilivyochogoka sasa. Akasema pia kwamba ndo naamka unyama ni mwingi. Kwa sababu kwamba mara papo mmiliki wa manunu huyu hapa. Kwa sababu kwamba yani Wema Sepetu kachoka kweli, kashusha brand yake na huyo WHOZU hana lolote. Anasema kwamba kwisha habari yake Wema. Akasema kwamba Zuchu dada wewe ni moto. Kwa sababu kwa baada ya save mbona haja okay. Kwa sababu kwamba Chibaba anajua mpaka anakera ise. Huyu akasema kwamba yani Hex hakuna kupumua mwaka huo ni za kichwa tu, ukiamka tu za kichwa tena. Yani hakuna kupumua, ni mwendo wa za kichwa tu, ukiamka ni za kichwa tu, kichwa tu, kichwa tu, hakuna kupumua. Huyu hapa akaja akasema kwamba Chibaba anajua mpaka anakera, ni anajua kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba yani ex hakuna kupumua mwaka huo, za kichwa tu. Ukiamka za kichwa tena. Kwa sababu kwamba achia kitu hicho, kwa sababu kwamba dingo tunaamka nalo. Huyu akaja akasema nimeangalia mpaka bando limekata. Kwa sababu kwamba everything is love. Kwa sababu kwamba kuna mzee wa remix ataomba tu hapo. Kwa sababu kwamba ex hana bahati huu mwaka ise. Kwa sababu kwamba kwa nini butu? Kwa sababu kwamba baada ya wiki tatu ndo nitaielewa. Huyu akaja akasema kwamba chachi heaven. Huyu akasema kwamba mambo ya mimba, kwa sababu kwamba Wema hana wivu, kwa sababu kwamba my own love you every day. Kwa sababu kwamba nyie kama hii sauti kaimba Wema, ui tayari kashakuwa star wa muziki. Yakaja sasa pia kwamba kwa nini ubebe maji robo mama kijacho jamani. Kwa sababu kwamba jamani chimama katumbo kamempendeza jamani, Mungu akupe mtoto inshallah mami, utapata tu, umependeza mno. Kwa sababu kwamba kiasi butu kipi tena na una mimba, hebu njoo ujibu mimba ya nini? Kwamba kiasi butu kipi tena na una mimba, hebu njoo ujibu mimba ya nani? Kwa sababu kwamba jamani mimi ukweli jicho langu kwa Wema Sepetu tu kapendeza kweli kweli na kitumbo chake. Allah amfanyie wepesi basi inshallah. Kwa sababu kwamba this guy is so talented. Huyu akaja akasema nyimbo mbovu kinoma. Kwa sababu kwamba kipenzi Wema Sepetu, Mungu akujalie, umependeza sana. Kama Mama K, Allahumma amin. Kwa sababu kwamba sauti ya Zuchu, kwa sababu kwamba hatimaye Wema Sepetu ni mjamzito kweli, Mungu ni mkubwa. Kwa sababu kwamba wale ma ex nyimbo tunayo na tunatamba nayo. Huyu akaja akasema pia kwamba it's over. Kwa sababu kwamba at least mtetezi wetu amepatikana. Kwa sababu kwamba Zuchu baby let's go. Kwa sababu kwamba usimwamini mwanaume mwenye makalio, anaweza kuwa ndugu yake Pididi. Huyu akaja akasema kwamba dear comment section inauza popcorn. Okay. Kwa sababu kwamba bila kuchoka, kwa sababu kwamba awewe ngoma la kwenda kabisa.
Mwingine akaja akasema muda ndo huu baba, kwa sababu kwamba Zuchu deserve a respect button. Kwa sababu kwamba hatimaye Wema mjamzito kweli, Mungu ni mkubwa. Kwa sababu kwamba atizi baba. Kwa sababu kwamba TikTok imekwenda hii. Kwa sababu kwamba ila Zuchu eti kisu chako butu hakinoi. Hakika kisu chako butu hakinoi hakikati, yani butu butu. Yakaja akasema kwendra. Huyu akaja akasema kwamba jamani, natamani ungekuwa na mimba kweli chimama wetu. Kwa sababu kwamba Mungu amjali inshallah, kwa uwezo wake Allah. Kwa sababu kwamba let's go. Huyu akaja akasema kwamba mbona wasanii mnatoa nyimbo kwa fujo au mmeshajua? Huyu akasema kwamba mkasikilize ngoma ya Shaggy Church, Church Heaven. Anasema mtagundua kitu. Kwa sababu kwamba beat mule mule na soundi aloimba nayo kwamba na soundi anasema kwamba beat mule mule ila sio mbaya, ni ubunifu. Okay. Huyu akaja akasema kwamba yani kajitahidi sana. Kwa sababu kwamba haukupaswa kuwa na vihereni kwenye sini hiyo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba ex wangu anapenda attention, alafu akacheka. Kwa sababu kwamba Wema, I don't know why I love you but I really do. Kwa sababu kwamba basi nafurahi nikimwona da Wema akiwa na mimba jamani, makofi kwa WHOZU. Kwa sababu kwamba WHOZU umeona uniimbe kabisa, sipewi attention. Kwa sababu kwamba Wema kama katoto ka mwaka 2000. Kwa sababu kwamba Zuchu never disappoints. Kwa sababu kwamba you never disappoint we Zuchu. Kwa sababu kwamba ngoma la kwenda kabisa. Kwa sababu kwamba kisu butu. Juma Lokole njoo hapa, kuna ujumbe wako hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba ukorofi huo. Kwa sababu kwamba Wema akibeba mimba atapendeza, Mungu amjalie huyu dada apate mtoto.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.